Nyumba ya Mwisraeli watapaka hiyo damu kwenye miimo ya mlango, nami malaika waangamizi nitakapokuwa napita. Maana Mungu alikuwa ameamua kuangamiza kila mzaliwa wa kwanza wa Wamisri, au wa mnyama au wa kondoo au wa wadudu. Mungu alikuwa ameamua kuangamiza, ndiposa Farao aachilie Waisraeli. Ndivyo akaambia Musa kwamba waambie watakapomchinja huyo kondoo watapaka hiyo damu kwenye miimo ya mlango namna hivi, nami nitakapokuwa napita nitatazama hiyo damu katika nyumba ya Mwisraeli, sitaangamiza yote. Na ndivyo hiyo mbinu ambayo Mungu alitumia, yani kuwaroka Waisraeli, ndiposa Waisraeli Farao aweze kuachilia. Usiku wa leo tunakwenda kuroka adui yako ambaye aliyejaribu kuroka maisha yako, aliyeroka kazi yako, tunakwenda kumroka na mafuta ya Bwana. Lazima mwaka huu hataachilia kazi yako, hataachilia pesa zako, hataachilia baraka zako. Am I talking to somebody here? Naongea na mtu aliyesema kwamba apostle, nimeteseka mwaka uliopita, tunaingia mwaka mpya. Bwana amesema niwatangazie mwaka wa mafanikio, mwaka wa kuinuliwa. Walio katika vifungo mateka, kwamba uhuru wao umezuka. Nasema kwamba zile nyororo walizokufunga nazo mwaka mzima, umekaa ukizungukia mahali pamoja, usiku wa leo zinakwenda kukatika. Tingisha mtu mwambie usiku wa leo zinakwenda kukatika. Pe Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Oh my God. Bwana Yesu sana. Jambo moja tu nataka nikwambie mpendwa, ukitaka mwaka huu ukusalia matunda, kwanza shikilia Mungu, shikilia Mungu, shikilia Mungu. My brother, Bwana atakwenda kukubariki sana. Maisha ambayo umepitia kwa nyuma, kuna watu waliokutesa katika maisha, watakuwa wanakuangalia wanashangaa ni nini ambacho kilitendeka. Maana ukiangalia hata sehemu za nyumbani, kuna watu walikaa kando katika maisha yako ya mateso, wakati ulipokupitia hali ngumu, mpaka ukawa unajiuliza maswali, si kama anaongea ni ya ukweli. Walikuwa wanaangalia, wanakaa kando, wewe unaanza kujiuliza, kweli nilikuwa na watu wa nyumbani kweli, lakini wakakuacha. Lakini Bwana alikuwa na sababu upitie hayo, maana kuna mambo mapya Mungu anakwenda kufanya mwaka huu, utayaona kwa macho yako. Yaani itakuwa kwamba uko na pesa kwa mfuko, unakwenda kupata mshahara na pesa iko kwa mfuko. Hivi ndivyo itakavyokwenda kukua. Lakini usiwahi msahau Mungu. Kaa katika nyumba ya Bwana na uhakikishe katika nyumba ya Mungu mwaka huu you are participating somewhere in the church. Una participate kwa kitu yote kile, hata kama ni kununua tu hii jackpin ya speaker, wewe sema kwamba nitakuwa nanunua. Utaona vile Mungu atakavyofanya mambo makubwa katika maisha yako. Na wewe Bwana atakwenda kufungua njia, mshahara yako watakwenda kukuongezea mwaka huu. Bwana anakwenda kuongelesha bosi wako, because I feel something katika ulimwengu wa kiroho. Hivyo ndivyo itakavyotendeka. Kutakuwa na usumbufu fulani pale kazini kwa sababu ya ule mnayefanya kazi naye, usumbufu unaoonekana kana kwamba unapigwa vita, na kutoka pale watakwambia kwamba Muthama, next month nitakuongezea mshahara. Hivi ndivyo itakavyokuwa. Hakikisha unafanya kitu katika nyumba ya Bwana, utaona Mungu katika maisha yako. Sema amen. Sema amen. Where is Mr. Wanjala? Ako wapi? Ako wapi? Ametoka. Kuna opportunities mpya Bwana anakwenda kupatia the clients wale umekuwa ukidili na wao, wengine wamekuwa wakikuhangaisha, wanakupeleka hivyo, wakikupea kazi wanakupeleka hii. Maana nilisema kwamba mwaka tukifungua mwaka nitakuwa napea kila mtu unabii wake. Bwana atakuwa anakupatia clients wale ambao hawatakuwa na usumbufu. Na ile mashine ulichukua kwa yule mtu usimrudishie, maana hiyo ndio mteka amekutekea.
Atakuitia kazi, atakutumia pesa, atakuitia kazi kidogo ufanye, na alafu kwamba kutoka pale ile pesa alikuwa nayo haitake kubaki nayo, apaki na mashini yako. Umesikia mwanangu? Usikubali, usikubali. Umenielewa? Usikubali, usikubali. Unasikia? Usikubali. My brother, sikujui lakini Mungu anakujua. Maisha yako yamekuwa ni mahangaiko sana, imekuwa ni msunguko tu. Hata kuweka chakula kwa meza imekuwa ni shida. Manake pesa zako zimekuwa ni kana kwamba zinaingia zikidoka. Si kama naongea ukweli. Maisha yako mpaka watu wale walikuwa marafiki wa karibu, watu uliodhamini, mtu anakuahidi kitu lakini hakupatii. Hata umempigia simu akutumie pesa lakini hakutumii. Inakuwa ni kana kwamba yani wamekaa mbali na wewe. Unakuta kwamba ukiwa na kitu wanajaa, wanakuwa karibu na wewe. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Bwana anakwenda kufungua milango mpya. Marafiki wapya watakuja, marafiki walio na support katika maisha yako. Hivi ndivyo vitakavyokuwa. Hata your own family, wengine wamekuwa na kudharau kwa vile ulivyo chini, wamekuwa wamekudharau katika maisha, lakini Bwana kuna kitu anakwenda kufanya katika maisha yako. Utaona Mungu katika maisha. Si kama unasikia kama naongea. Bwana anakwenda kusaidia. Kuanzia leo mshike Mungu na mikono miwili, utakwenda mbali. Niliambiwa Januari hii Bwana anakwenda kupatia kazi ya kampuni. Niliona ukinipigia simu kiniambia, Apostle, niko mahali. Na hivyo ndivyo Bwana alikuwa amenihimiza nikwambie, unakwenda kupata kazi Januari hii, kazi ya kampuni, na itakuwa ni kazi ambayo haina machungu na haina kilio, na Mungu atakwenda kukusaidia. Uwe ni kana kwamba kidogo unasimamia hiyo kampuni, iwe ni kana kwamba unasimamia wale watu. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Utapata kipendeleo, watakuita majina mchungaji, watakuita reverend, watakuita majina ya kila aina ya utumishi tu. Hawatakuita jina la matusi. Haya ndio majina ambayo watakayokuita. Utakavyokuwa unasikia hiyo majina, jua kwamba kuinuliwa kwako kunakuja kuinuliwa tena katika hiyo kampuni. Hivyo ndivyo vitakavyokuwa. Hiyo maneno uenda andike chini, utakuja kutoa ushuhuda hapa wewe. Bwana Yesu sana. Na kuimisha, funguka upande wa tithe. Mungu anakwenda kufungua milango ya kazi, lakini kwanza funguka milango ya kuwa mwaminifu kwa Mungu, maana hii imefunga anga yako hata ya kiroho, anga yako ya baraka. Unapata kwamba Yesu haung'ang'ani vile ulivyokuwa unang'ang'ana kabla ukuja kanisani, si ni kweli? Lakini kweli kwa sababu kuna neema fulani Mungu aliachilia. Lakini nimehimizwa nikwambie, fungua anga yako kwa uaminifu wa kuwa unamtolea Mungu, na utaona Mungu katika maisha yako. Yani upande wa tithe, be faithful to God. Sister, tumikia Mungu. Una huduma mkubwa katika maisha yako. Bwana anataka usame katika madhabahu. Bwana anataka usame katika madhabahu. Naona nyumba yako mkiwa mmeshikilia fimbo moja namna hivi, inamaanisha kwamba kuna mahali mmeshikilia kanisa hili, na vile mlivyoshikilia kanisa hili katika fimbo moja hivyo nimeona na mzee wako, inamaanisha kwamba kuna mahali Mungu anawapeleka. Maana fimbo hii ndio Mungu ataitumia kupiga maadui zenu. Wanakusemea sana pale nyumbani kwenu. Si kama naongea uongo ama kweli. Macho yamekuangalia wewe, lakini unapojiangalia unajiuliza maswali, hawa watu wananitegemea na sina kitu. Maana hata hao wanajua kilicho ndani yako ni kikubwa. Kabali, fanya kazi ya Mungu. Umesikia ndugu? Hii ni unabii yenu ya nyumba yenu. Shikilia kanisa, mtaona Mungu. Na kuna laini Mungu ananizungumzia. Kuna laini ambayo Mungu atafungua kupitia kwangu, upate kazi mpya kando na ile unayoifanya. Utaona Mungu. Sema amen. Bwana akubariki. Bwana akubariki sana. Kuna kazi utaitiwa, itakaa ngumu kidogo, watu ukienda wanakuambia kuja kesho, lakini kweli kwamba hii kazi itakuwa ni kazi Mungu amefungua. Kile naimishwa, mkae katika maombi, mkiwa kwa nyumba, shikana na mikono na mama, maana ninaona mkiwa katika hali ya umoja, ninaona mkienda mkiingia katika nyumba, Nyumba ambayo imejaa mwangaza. Meaning that safari yenu katika maisha, yani kuna mwangaza mbele, yani kuna kufunguliwa mbele, mutakwenda mbali, mutakwenda mbali. Hii kazi utaitiwa, nimekwambia kwamba kutakaa unaenda inakuwa ni kana kwamba iko, lakini iko. Unanipata? Inakuwa ni kana kwamba haiko, lakini iko. Mama, unafanya biashara, si ni kweli? Fanya biashara gani? Nauza mboka. Unaenda kanisa wapi? Kayole. Bwana ananihimiza kwamba kazi yako imekuwa inainuka inaenda chini. Inainuka unaenda chini. Unajaribu lakini unakuta kwamba pato unarudi unaanza. Na wakati inaendanga chini, kuna vitu vinatokea tu kama magonjwa from nowhere kutoka katika familia yako. Nakuta hii pesa umetumia umepunguza, tena unakuja kuanza mpya, si ni kweli? Na kwa nini umekuwa na manunguniko? Kwa sababu ya mama huyu ambaye umekuwa unanungunika. Kwa nini amekuwa akifanya hivi? Kwa sababu kuna pesa naona ukiongelelea hii pesa na manunguniko na uchungu ndani yako. Ni mama mgani huyu? Umekuwa unanungunika kuhusu pesa, kuhusu mama. Mama, Bwana akufungua uelewe kile nasema. Ni pesa gani mnadaiana na mtu? Hauelewi. Kuna pesa unadai, na hii pesa ndio inaweza kuja ilete shida katika kazi yako. Na whereby hii pesa unapoongea naimisha kwamba umekuwa unasikia uchungu katika moyo wako. Sometimes unajiuliza maswali, kwa nini hii ni pesa yangu? Hivyo ndivyo. Hata inaweza kuwa labda ni jambo limekuwa la zamani, lakini labda umesahau, lakini lipo. Maana siwezi imishwa kitu ambacho hakipo. Unafanyia kazi wapi? Wapi? Area hii. Hapa. Kazi ya kibanda. So wewe ni mtu hapa. Chunguza kwa ile jambo nalo kuangalia hili ni ukweli. Kuna mama alikuwa hapa. Mama huyu alikuja kwake akachukua akamkopa pesa. Hii pesa kumkopa, walipomrudishia, walimrudishia wakiwa wameharibu. Kutoka pale kazi yake ikaanza kuisha. Na ilisha hivyo, na mpaka leo hii hana kazi. Ninapoongea hivi najua kile naongea. Tafakari. Na unapotafakari unirudishie ujumbe. Maana tutakapokuwa tunaomba haya mambo nimeambia watu, kila mtu atakapotaka namwekelea mkono wa mafuta takuwa na ombe hilo jambo. Kama alikuwa na jambo mbaya linaondoka. Kama ni kupata kibali, pate kibali. Kazi yako umesema iko namna gani? Yale nimeongea ni ukweli? Umefanya kazi muda gani? Muda mrefu. Na ungependa kubadilisha hiyo kazi? Ungependa kufanya kazi nyingine tofauti, kuongezea kazi nyingine kwa hiyo kazi yako? Unataka kuongezea kazi gani? Ya bodiki. Unajua kushuka. So ufungue tu bodiki uwe na uso uandike mtu. Nataka uandike mtu. Kushuka si inaendaga pamoja na bodiki? Kuuza manguo. Na umetamani muda gani? Okay. Okay, mzee wewe nilikupea unabii wako. Nilikupea unabii wako. Bwana atakwenda kufungua njia. Na uwe mwaminifu. Mama, umetoka wapi? Umetoka area hii? Unaitwa nani? Unasumbuliwa na nini wewe mwenyewe? Mkonjo. Unakonjeka kila mara ama imeanza juice? Kila mara.
Na usiku ukilala unaota ndoto gani? Eh? Unaona paka ikikujia kujia katika maisha yako. Nyumbani ni wapi? Mwingi. Taomba na wewe leo hii utakwenda kufunguliwa. Sawa sawa, eh? Na maisha yako imekuwa, yani unakuta kila kitu unapata kinaondoka tu. Watu wanakutenga na kwa kwamba unachukiwa bure tu. Eh? Mzee ako wapi? Eh? Hakuna mzee. Mtoto wako wapi? Kwa nyumbani. Bwana atakwenda kusaidia. Mama, kwa salama, barikiwe sana. Katika nyumba yenu mmebarikiwa. Ukishika Mungu mtakwenda mbali. Unampenda Mungu sana. Sana sana na moyo wako wote. Ukikaa hivi unasikianga tu kuimba tu nyimbo za Mungu tu. Kuna huduma nzuri ndani yako. Ile kitu naweza kuhimiza tu, shika Mungu. Kaa katika maombi. Mzee ako wapi? Kwa nyumba. Ungemwambia baba tuende tufukie mwaka kanisani. Lakini siku moja mshike mkono ukuje kanisani. Si ni kweli? Si umekaa muda bila kwenda kanisa? Ama naongea uongo? Sasa kuja huku kwetu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna mtu hapa nahimiswa. Sasa unafanya wapi kazi? Eh? Na imekuwa ngumu sana. Yaani mpaka yanakuwa magumu, unaanza kujiuliza maswali. Kwenda kwa nyumba hata saa zingine unafikiria sana, nitaenda namna gani kwa sababu nilipata lakini hakuna. Eh? Naongea uongo? Na nani anakunywanga? Nani wanga anakunywa? Kwenu. Nani wanga anakunywa? Katikati yako na ndugu yako nani anakunywa? Wewe. Babu yako alikuwa anakunywa. Funja madhabahu ya kwenu, yatakufilisisha. Kuna roho ukiwa na pesa kwa mfuko inakusukumanga na unapata kwamba ukitoka kule hauna pesa. Kweli si kweli? Kaa kwa Mungu. Kuna mambo mengi naweza kuelezea lakini kwa sababu ya muda. Sema amen. Nani bado? Mama, unampenda Mungu sana. Najua unaogopa lakini naweza kuambia kitu. Umetoka wapi? Unjenga pipeline. Jirani ya plot. Umeokoka? Eh? Umeokoka? Eh? Usiku ukilala unaotanga ndoto gani? Au kumbuki hata moja? Hata moja. Ndoto inakuanga ni alarm ya kuhadharisha kwamba kuna kitu ambacho kiko katika. Dada huyu umekuwa ukiokoka, huyu unaitwa nani? Sister mrembo huyu. Umekuwa ukiokoka lakini unafika mahali unafifia kidogo. Si kweli? Eh? Mbona sasa? Mbona kisiokoke tu ya ukweli kabisa? Maana unaweza barikiwa sana, unaweza enda mbali. Sema amen. Umetoka wapi? Eh? Hakuna mtu ako na microphone jameni angenisaidia hapa. Sasa ndoto maana yake ni alarm. Mungu anakuanga na kuonyesha kwamba kuna kitu inafanyika, aidha kuna kitu inakuja kufanyika. Sema amen. Patia dada, na kuna kitu nataka kumuelezea. Ni wakati gani umekuwa ukiumwa na tumbo ya huku chini? Naumwa mara mingi hapa chini. Wewe iliisha ama bado inauma?
Iliisha.
Iliisha. Ulienda hosi ama iliisha yenyewe? Eh? Ati anasema nini? Iliisha hivyo tu. Mimi ombe hiyo hali. Inaweza kuzuia mambo mengi katika maisha. Kuna vitu vingi naweza kuelezea, lakini mimi kuna vitu sipendi kuelezea mbele ya watu. Sema amen. Kuna vitu ambazo sipendi kuelezea kama pasta wengine. Maana yake Roho wa Mungu ana wisdom. Ana hekima na ana uungu. Hapendi aibu. Kama mnaelewa kitu kama hiyo. Roho wa Mungu hapendi aibu. Kuna vitu siwezi ongea. Kuna zingine ambazo ikiwa nataka kuambia afadhali nikuombee tu. Lakini naimishwa ombe hiyo hali.
Sema amen. Manake kuna kutembelewa na mapepo ndiye alisababisha hali kama hiyo. Usiku ukiwa umelala. Umeolewa? Mume wako ako wapi?
Kwa nyumba.
Wewe si ambia baba kucha twende kanisani. Alafu kanisa kwenda imekuwa ni shida kwako. Kweli si kweli? Eh? Yaani unaenda lakini uendi. Si kweli? Eh? Kama ni ukweli useme ukweli.
Yeah.
Sasa si ukuja hapa utulie hapa. Bwana akubariki. Basi sababu huyo mzee wako atakuja. Nyumbani ni wapi?
London.
Eh? Uganda. London. Kenya, nje ya Kenya. Unajua Kiswahili? Oh. I should speak English. Okay. Piga Yesu makofi mazuri jameni. Makomekuja. Sema kumekucha. Where do you come from? You are from where? I'm from London. You stay here in Kenya? Okay. Do you work here in Kenya? The husband is the one who works.
I lose my job.
You have your own job.
Lose my job.
You lost. Okay. Which month?
Last month.
Last month. Which kind of job were you?
Bank.
Bank manager. And where do you stay?
Around.
Just around here.
Yeah.
Okay. So you came from London to work in Kenya?
Yeah.
Okay. I'll pray for you. You have those documents, the ones that you used to apply job.
Yeah.
You have them.
Yeah.
Come with them on the other Sunday. It will be the other Sunday. Date what? Eh? 7th, 8th, 8th, date 8. Come with those documents. I pray for you. I will send you jobs. Isn't it?
Okay.
Yeah. What went wrong in that job?
I don't know.
I don't know. You are just told go.
Yeah.
Oh yeah. I'll pray for you. Don't worry. Isn't it?
Yeah.
Just have faith. Come with those documents and I will pray for you, and I will believe God will do something. Piga Yesu makofi mazuri. Nikiongea Kiingereza kidogo si mnanipigia makofi jameni. I believe one day you will take me London to preach there, isn't it? You'll take me there to preach to the Londonese, isn't it? Hallelujah. Pe Yesu makofi mazuri. Okay. Nilikuwa kwako. Wewe, ndoto ni laini ya kukuonyesha kwamba kuna kitu kinafanyika katika maisha yako. Umekuwa unakaa ni kana kwamba yani kule unaenda hujui kule unaenda, si kweli? Yani ni kana kwamba unakaa ni kama yani hauna hata na imani na kule unakoelekea. Umeelewa? Unaishi nyumbani hapa ama Nairobi hapa? Hapa Nairobi. Unafanya kazi ya kujiajiri. Na ukiangalia vile umekuwa ukifanya kazi, unaona kule unaenda, unaonanga ni kama unaenda ama ni kama unaenda ukirudi. Ni uendelee. Na hiyo ndio kitu nilikuwa naangalia, kwa sababu unaendanga ni kana kwamba unaenda lakini hauendi. Sema amen. Lakini maombi yangu, Bwana akusaidie, anga yako ifunguke, maana umetiwa giza.
Usielewe kile shetani ana, maana mtu ambaye aoni ndoto ama hata akiona, shetani wanga anaipa usiku, anafuta. Akishafuta hauna ushahidi, because ukiwa na ushahidi ndoto, ukiwa na ushahidi wa kutosha hata mahakamani, una uwezo wa kufight kwa ajili ya kesi yako na ushinde. Lakini akishaondoa ushahidi, na ndio naona unaweza onyeshwa kwamba umenyolewa nywele usiku, lakini usikumbuke, inamaanisha kwamba nyota yako imechukuliwa. I mean, my sister, when you dream that your hair has been cut off, do you understand that? It means that your star has been taken off. So when you don't remember that dream, you have no evidence to pray, to proclaim for your star to come back. So you find that you have no enough evidence. Somebody say amen. So unapata kwamba kama una ushahidi, unapata kwamba kuclaim hiyo kitu, na ndio unakuta kwamba ukiwa na ushahidi wa kutosha utapigana vita. Brother, unanielewa? Lakini una nyota ya biashara. Si kama unaona kitu kama hiyo. Kuna vitu kikusakusa vinaanzaga kuendelea vizuri. Kweli si kweli? So kitu naweza kuambia, shika Mungu na mikono yako yote. Kuna mtu amebakia sijautumia? Kuna mtu? No, wewe nimekupea unabii yako. Wanjala. Wanjala. Ondoa mawazo. Yako sawa. Mbele kuko sawa. Najua Bwana anatengeneza njia. Nakwambia Wanjala, unakaa ni kana kwamba umebeba mizigo mizito sana, lakini katika mizigo utajipata umekaa namna hii, njia iko sawa. Unanipata? Yako sio mengi, mbele kuko sawa. Mimi nakwambia kuko sawa. Hata vile mtapata hiyo hali, hata utaamini Mungu ataleta venye Mungu ataleta saa nyingine. Kuna saa Mungu anakuja kuongezea wewe, saa nyingine unaenda kuongezea mwaka huu. Kuna, yani namaanisha kuna multiplication nyingine Mungu anakwenda kuongeza ambayo wewe mwenyewe utakuwa unajiuliza kuliendaje, ni Mungu atakuwa ametenda. Sema amen. Brother, umetamani kazi ya usanii sana wewe. Wapi? Wapi? Kona. Unafanya kazi wapi? Kapansora. Wewe ni operator wa machine. Dereva. Na kazi ya usanii nani alifanya? Wewe sielewa. Naona msanii. Wewe ni mwimbaji, umekuwa ukiimba kidogo. So uliacha. So which means shetani aliipa. Na umetoka wapi brother? Hapa tu. Kanisa unaenda ama wewe? Na wewe ni mwimbaji mzuri, si kama unajua kitu kama hiyo. Hujui? Ni kwenu hujaiona mwimbaji kwa familia yenu? Okay. Na wewe mwenyewe hujijui. So kanisani hapo utakange hata kuimba hata kidogo. Si sana. Lakini kuna hiyo kitu ndani yako. Sasa ninaongea opposite ama naongea direct? Hiyo ndio itachipua utumishi wako, huduma. Una huduma mpaka ya uchungaji ndani yako. Unanipata? Na hiyo itafanya usimamie familia yenu iwe kama Yefta. Unasoma story ya Yefta. Nitakuelezea siku moja, siku moja. Yefta alidharauliwa katika familia yake, akafukuzwa. Lakini kule alifukuzwa, akiwa kule walienda wakamtafuta akuja asaidie Waisraeli kwa sababu Yeye alionekana kile kilichokuwa ndani yake kilikuwa kikubwa. So wakamtafuta kuja asaidie Waisraeli. So we Bwana anaweza kuteua ukawa ndio Yeftha katika hiyo familia yenu. Sema amen. Nyumbani ni wapi? Machakos. Oh, na wewe? Machakos pande gani? Mi naona msanii ndugu yangu. Msanii. Na ukifanyisha hiyo kazi. Umeoa? Bibi yako wapi? Ako nyumbani. Okay. Mama. Sawa. Sema amen. Toto, shika Mungu. Sawa sawa. Ondoa uoga. Sister, shika Mungu, ondoa uoga. Sawa sawa. Katikati ya hawa nani anasoma? Umemaliza wote? Unatafuta kazi? Hata huyu? Yeah? Uko na miaka ngapi? Eh? Oh. Leta mkono. Bwana akupatie kazi. Sawa sawa. Nakupaka mafuta leo, nakupa kazi leo. Sema amen. Hata wewe. Lakini usipende kazi ya nyumba. Usipende kazi ya nyumba. Eh? Sawa sawa. Nani anatamani kazi ya nyumba? Kazi ya nyumba kataa. Kazi ya nyumba sio mzuri brother. Kazi ya nyumba, yani kwenda msichana kwenda kufanya kama sister yako. Unaweza penda kazi ya nyumba. Kuna madharau sana. Sema amen. Sister, na wewe ni nini ambacho unapenda tukuombee leo? Masomo. Unataka kuendelea sana. Umemaliza chuo kikuu. Form 4 umemaliza. Unaenda chuo kikuu. Unataka kusomea nini? Eh? Amen. Lakini mambo ya school fees imekuwa na shida. Ile kitu utafanya, unapenda, unaenda kanisa? Chukuanga siku kama mbili ama moja kwa wiki unafanya fasting. Kosa chakula. Sawa sawa, Na chinyima. Msio unaenda kanisa? Mbani ni Western. Pande gani? Pande ya Mias. Naomba utafute namna hata siku tatu. Tafute namna siku tatu kwa wiki, kwa mwezi fanye maombi ya kufunga. Sawa sawa? Sawa sawa. Na kuombea leo, lakini ufanye maombi kwa ajili ya maisha yako, protection kwa ajili ya upoma lako. Kwa sababu ilikuwa imefika kiwango ukianza kuusausa vitu. Si ni kweli? Lakini nitakusaidia. Maombi ya kufunga. Sawa sawa? Same same maombi ufungue anga yako. Sawa sawa? Bwana akubariki sana. Mr. wewe wa piano. Mr. Piano. Hallelujah. Bwana akusaidie mwaka huu. Eh? Umai ulishia kazi kwa kampuni kwenyewe upewe kazi ya mashine. Shai ulishia? Kuna kazi nyingi hapo tu unaweza fanya. Enda apply kazi. Kwa hizo kazi apply kazi yoyote tu hapo. Hata hiyo kazi ya reception unaweza fanya. Because hizo ni kazi za kusign hizo vouchers only. Even hata me I can do it. Sema amen. Wateule chindwangi na kazi yoyote. Sema amen. Kama mimi hii laptop siyasomea na operate. Si ni kweli? So apply your kazi. Sawa sawa. Napoenda kuwekelea mafuta, enda apply kazi. Utakuwa na kibali utapata. Sema amen. Na Bwana atakwenda kuwabariki. Watoto, Bwana awabariki sana. Nataka tuingie katika ibada, na nimewaambia kwamba hatutakuwa na ibada siku ya leo Sunday, hatutakuwa na ibada. Tuko na tungepata mfafanuzi kwa sababu my sister, do you understand what I'm speaking to? The way I speak, do you understand? Just once. So I need Mister, can you come here? Come here, we go ahead. Praise God. Ama kuna mkalimani mzuri anaweza kalimani Kiingereza. Bwana Yesu sana. Patie microphone.
I've received the microphone.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I'm Apostle Matthew.
Anaitwa Apostle Matthew,
Mchungaji wa hii kanisa.
The senior pastor in this church.
My sister, kesho hatutakuwa na ibada.
Today, we will not have a service here in our church
Or today. Kwa sababu tunafanya tu ibada
because we are spending the night here today.
leo leo. So tunafanya ibada full.
We are making it full.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So ndiposa niliwaambia mche mkiwa mmejipanga
That's why I told you to come prepared
kwa ajili ya ibada.
because of this service.
Kwa sababu watu watakuwa wamechoka sana.
Because people will be very much tired.
Hatuwezi tukalala hapa tena tuendelee mkesha.
We cannot attend to spend the night here, then we come for Sunday service.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu.